بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه، أما بعد. Tunaendelea risala tashabbuh al-khasis bi ahli al-khamis ya al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala. Na darsa ya jana tuliishia kwamba jambo hili la kujifananisha na kudhihirisha sikukuu za washirikina ni bid'a katika dini ya Uislamu, na inaingia katika kujifananisha na wasiokuwa sisi, kwa maana wasiokuwa Waislamu. Kisha anasema Sheikh, waqad madaha Allahu man la yashhadu a'yad al-kafirin, na kwa hakika amewasifia Allah wale wasiohudhuria idi za makafiri, wala yahdhuruha, wala hawazihudhuri. Qala ta'ala, walladhina la yashhaduna az-zura, kama tulivyoona nyuma huko. Na waja wa Allah ni wale ambao hawahudhurii wala kushuhudia az-zur. Na tukasema az-zur a'yad al-mushrikin. Famafhumuhu, kinyume chake, anna man yashhaduha wa yahdhuruha, ni kwamba yule atakayezishuhudia na kuzihudhuria, yakunu madhmuma, anakuwa ni mwenye kukemewa, mamquta, mwenye kuwekwa kwenye lawama. Li'annahu yashhadu al-munkara, kwa sababu yeye anashuhudia na kuhudhuria munkar, wala yumkinuhu an yunkirahu, na hali ya kuwa haimwezekani kuukemea ule uovu. Faqad qala an-nabiy, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkara, yoyote atakayeona miongoni mwenu munkar, uovu wa aina yoyote, falyughayyirhu biyadihi, basi aubadilishe ule uovu, auondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati', na ikiwa hatoweza kuuondosha kwa mkono, fabilisanihi, basi kwa ulimi wake, yani aseme huu ni uovu, acheni. Fa in lam yastati' fabiqalbihi, ikiwa hatoweza kuondosha kwa ulimi, basi kwa moyo wake. Wadhalika adhafu al-iman, na hiyo yani kuondosha munkar kwa moyo ndiyo adhafu al-iman, ndiyo imani iliyokuwa dhaifu zaidi.
Sheikh Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala alikuwa ameulizwa maana ya kuondosha munkar kwa moyo. Yani munkar kwa moyo unaondoshwaje? Nasema yule asiyeweza kuondosha kwa mikono wala kwa ulimi, fahadha yunkiru almunkara biqalbihi, huyu ataondosha munkar kwa moyo wake. Wayatajannab almunkara wa ahla almunkar, na atajiweka mbali na ule uovu na wale watu wake. Wa makana almunkar, na eneo lenye uovu ule. Hiyo ndio maana ya kuondosha kwa moyo. Yaani haina maana wewe uko nao alafu unasema moyoni nachukia, niko nao tu, chukia maulidi niko nao tu hapa kwenye maulidi, lakini nachukia moyoni. Kuondosha munkar ni kuuchukia munkari ule na kuondoka eneo lile na kutokaa na watu wake wala eneo linalofanyika munkar. Kadhalika hizi idi za washirikina, huwezi kusema ni jukumu la wanawazuoni maduati kusema. Huwezi kuondosha kwa mikono, huwezi. Ondosha munkar kwa moyo, usihudhurie, usipongeze, usisaidie. Kisha anasema Sheikh, wa ayu munkari, na ni munkari gani a'dhamu, uliokuwa mkubwa zaidi, min musharakati, kuliko kushirikiana alyahudi wan nasara, na mayahudi na manasara, fi a'yadihim, katika idi zao, wa mawasimihim, na kwenye misimu yao. Munkari gani mkubwa kuliko huo? Wayasna'u, na akawa anatenda, kama yasnauna, kama wanavyotenda wao. Na maneno yote yanayofuata hapo mbele tushasoma huko nyuma. Min khubzi al-aqrasi wa shira'i al-bakhuri wa khidabi an-nisa'i wal-awladi wa sabghi al-bid au bayd wa tajdid al-kiswa. Tajdid al-kiswa manake ni kununua nguo mpya. Tajdid ni mpya, kuifanya mpya nguo. Walkhuruji ila dhahiri albalad, haya nayo anasema na kutoka ila dhahiri albaladi, mpaka kwenda pembezoni mwa mji. Kwa pamoja, kwenda pembezoni mwa mji, biziyi tabahuruji, kwa mapambo ya kufanyaje? Mapambo ambayo yanadhihirisha munkarat. Manake unakuta wanawake wamevaa nguo, maumbile yao yote yako nje, kwa sababu kule anayeenda huko hawezi kwenda amevaa juba au amevaa kanzu. Anakwenda na mapambo yanayodhihirisha mambo yao haya, yani biziyin tudhhiru mahasin almar'a wa huliyaha wa jamalaha, mavazi ambayo yanadhihirisha ule uzuri wa mwanamke na yale mapambo yake na ule urembo wake, yote yanakuwa wazi. Wa shututi nahari al-anhari, lakini vile vile na kutoka kwenda kwenye shutut. Shutut ni nini? Shutut ni ile pembezoni mwa mito, yani kwa leo tunasema beach. Kwa pamoja, aiwa. Kwa zama hizo za jahilia, wakati sisi zama hizo ndio tuko kwenye mambo hayo, ilikuwa siku kama hizo unatukuta uwanjani kule kwenye bwawa kule la Kule zama hizo kuna kitu kama picnic huko, watu wako kule wanafanya hivyo. Maadili leo wanasikia na huku nako kuna bichi nako maadili, yani kif sanaa, Allahu aalam. Lakini haya ni mambo wanayoyafanya wao. Sasa unakuta Muislamu naye anafanya hivyo. Sheikh anauliza ni munkari gani mbaya zaidi kuliko huu? Wa hum adilla tahta aidina, na hii ni pointi kubwa, na hali ya kuwa wao ni madhalili chini ya miguu yetu. Yaani sisi Waislamu ndio tuko juu, sio wao makafiri. Wao ni madhalili, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu unakuwa juu wala haukaliwi juu yake Uislamu. Wao ni madhalili kwetu sisi, bali wao wanatamani mambo yetu, wanatamani dini yetu, wanatuonea wivu. Lakini Waislamu wamebadilisha sasa hivi, hawataki mambo yao mazuri, wanabadilisha udongo kwa dhahabu, kwamba wao watoe dhahabu wapewe udongo. Ndio hali ya Waislamu leo. Angalia siku ya Kiyama, watu wanakimbia kwa mitume wote wawaombee, hawawezi mpaka wafike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Baitul Maqdis, yeye ndio alikuwa imamu wa manabii wote waliotangulia. Allah ametufadhilisha umma huu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati yuko Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya sita anakutana na Musa alayhi salam, anasalimiana. Musa anakiri wewe ni mtume wa Allah. Kisha alipomvuka kuendelea, Musa akaanza kulia alayhi salam. Akaulizwa, Musa, unalia nini? Akasema, kijana huyu amekuwa mtume baada yangu, lakini wataingia peponi wengi katika umma wake kuliko umma wangu. Lakini angalia Isa alayhi salam, ambaye ndo anamuita Yesu, imekuja katika hadithi kwamba atateremka Isa katika itakuwa watu wanasali swala ya subhi, atateremka Isa, watu watamjua huyu ndio Isa. Kisha yule imamu wa msikiti pale atampisha Isa, mwambie Isa njoo tuswalishe. Isa atakataa, atasema nyinyi ummatu Muhammad, baadhi yenu kwa baadhi ndio maimamu wa baadhi, hakuna umma mwingine unaweza kuja kuwa kiongozi kwenu nyinyi, kwamba nyinyi ndio mumfuate, hakuna hiyo. Lakini leo Waislamu ndio wamekuwa mikia kwenye mambo ya kufara. Aliyekuwa mitume wao wanakiri ubora wetu, wanatutamania. Allah ametufadhilisha kama tulivyosema, kila wiki, kila ndani ya wiki kuna siku mama ya kuabudu. Lakini Musa na Isa na mitume waliotangulia walikuwa wanajua ndani ya wiki kuna siku bora ambayo ya kuabudu, ipo siku ambayo ni bora, lakini Allah akawapoteza wao, akawaficha. Ahlul Kitabi, Mayahudi wakapewa Jumamosi, Manasara wakapewa Jumapili. Allah akatufadhilisha sisi akatupa Ijumaa. Wao walikuwa wanaitamani hiyo Ijumaa, lakini Allah ametufadhilisha, ametupa vilivyo bora. Angalia kwenye mpangilio wa siku, sisi ndio tumekuwa wa mwisho kuchagua, tukapata Ijumaa. Allah akajalia inaanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Pamoja na kwamba wao walikuwa wa kwanza kupata, lakini Allah amewaweka wa mwisho. Inaanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, sisi ndio tuanza. Mtume sallam akasema nahnu al-akhiruna min ahli dunya, sisi ndio wa mwisho.
Katika watu wa dunia asabiquna, maskini sisi ndio tutakuwa wa kwanza siku ya Kiyama, almaqdiyu alaihim, watakaohukumiwa kabla ya watu wote, pamoja na kwamba wao ndio wameanza kufa, wameanza kutangulia, lakini sisi ndio bora. Wao ni madhalili kwetu sisi, ima watoe fidia au wapigwe jihadi, waingie kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo inavyokuwa. Ama leo muslimuna haula saru ghuthaan ka ghuthai sayl yamiluna maa kulli rih, wamekuwa ni kama uchafu wa maji unaoporomoka kutoka majuu huko. Ule uchafu unaenda tu, maji yakienda kule unaenda, yakienda huko unaenda, kama bendera Waislamu. Walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, wamekataa Waislamu mpaka kuwafuata Mayahudi na Manasara. Wao ni madhalili chini yetu. Nahnu na'tazu bilislami, sisi tunajikweza na kujitukuza kwa Uislamu wetu, sababu Allah ametutukuza kwa sababu ya Uislamu. Sheikh anasema wa hum adilla tahta aidina, nao ni madhalili chini yetu, wako chini ya miguu yetu. Nahnu fi dhirwa, sisi tuko kileleni kule. Waislamu wamekataa, wametoka kileleni kule mpaka waje chini huko. Sheikh anasema wa hum adilla tahta aidina, na wao ni madhalili, wako chini ya miguu yetu, wako chini yetu. Aidi ni mikono, sio miguu. Tahta aidina wala yusharikun, lakini pamoja na udhalili wao hawashirikiani na sisi. Wala yushabihunana, na wala hawajifananizi na sisi. Fi a'yadina, kwenye idi zetu, hali ya kuwa wao walitaka watuige sisi, walitakiwa hivyo. Wala yafaluna kama nafalu, wala hawafanyi kama tunavyofanya. Fabiayi wajhin, ni kwa uso gani talqa wajha nabiyika, utakutana na uso wa mtume wako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona hadithi kule mtume alipokuwa anahimiza kuwakhalifu washirikina, wewe waenda nao, utakutana vipi na mtume wa Allah? Utamwangalia vipi? Ghadan, kesho, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Faqad khalafta sunnatahu, hali ya kuwa umekhalifu mwenendo wake. Wa fa'alta fi'la alqaumi alkafirin, na ukatenda matendo ya watu makafiri, adallina, waliopotea, a'dai dini, maadui wa dini ya Uislamu. Fa in qala qailu, ikiwa atasema msemaji, innama naf'alu dhalika, hakika si vinginevyo bwana, sisi tunafanya vile liajli alawladi, kwa ajili ya watoto, asighari, wadogo, wanisai, na wake zetu. Huo ndio udhuru wengine wanatoa kwamba tunafanya hivi kwa sababu ya watoto. Fayuqalu lahu, ataambiwa mtu huyo, aswau nnasi hala, mtu ambaye ana hali mbaya zaidi baina ya watu, man arda ahla, ni yule ambaye atamridhia mtoto wake, mkewe, wa auladahu, na watoto wake, bima yuskhitu Allah alayhi, kwa yale ambayo Allah anamkasirikia kwa mambo hayo. Huyu ndio mtu mbaya mwenye hali mbaya kabisa, kwamba bora mke wangu na watoto wangu wafurahie, lakini Allah alikasirikie. Huyu ni mtu mwenye hali mbaya. Kwa pamoja, Waqad qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, na alisema Al-Hasan al-Basri, ma asbaha rajulun, hatoanza mwanaume yuti'u imra'atahu, kumtii mkewe, fima tahwa, katika yale ambayo anayotamani mkewe, ikawa kila anayotamani mkewe yeye aridhia, amtii mkewe, naam naam naam, illa akabbahu Allahu fi nnar, isipokuwa mwanaume huyo Allah atamlaza ndani ya moto wa Jahannam, atamtupia ndani ya moto wa Jahannam. Sababu wakati huyo huyo mwanaume ashakuwa ni mja wa mkewe, anamwabudu mkewe. Kwa pamoja, na hii ni tambihi kwa walezi, angalie namna anavyolea mke. Anapendwa, mke anafurahishwa, lakini pale atakapokhalifu sheria ya Allah hakuna kucheka wakati huo. Yani lazima yeye arudi kwenye sheria ya Allah, kwa sababu yeye ni mtumwa chini yake. Anasema fallahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala qad qala fi kitabihi al-aziz, amesema kwenye kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na wake zenu, watu wenu, nara, na moto. Wa maana, na maana ya aya, allimuhum, wafundisheni, wafundisheni. Mume lazima asimamie majukumu ya kusoma kwa mkewe. Kama hawezi kufanya hivyo, huyo hajawanusuru watu wake na moto. Waadibuhum, na waadabisheni. Lazima mwanamke aadabishwe. Wamuruhum bilma'ruf, na waamrisheni wake zenu na watoto zenu mema. Wanhauhum 'anil munkari, na wakatazeni kunako mabaya. Litattaqu an-nar allati, ili muogope moto ambao min sifatiha, miongoni mwa sifa za moto huo, annaha, ni kwamba moto huo tuqadu, unawashwa, unachochewa, binnasi walhijara, kwa watu na mawe. Yani hizo ndizo kuni. Sasa utakuwa una hali gani kama unampeleka mkeo kuwa kuni za Jahannam, alafu wewe wadai hayo ndio mapenzi? Hayo ni mapenzi au ni adhabu? Chuki. Mpeleke kwenye kheri ili muwe naye mpaka peponi. Hiyo ndio mapenzi. Qila hijaratul kibrit, wamesema kwamba ni mawe ya kibrit. Adri kibriti ndiyo mawe gani haya? Ajarana Allah minha, Allah atukinge na moto. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma annahu qala man sanaa nayruzahu, atakayetenda nayruzahu. Nairuz ni idi, ana sikukuu miongoni mwa masikukuu za makafiri. Wa maharajanahum, na maharajan ndio vile vile ndio huko amesema Eidul Furs, hii ilikuwa sikukuu ya Wafurus. Atakayefanya hizo sikukuu, na hapa ametaja mfano, ndio leo tunasema atakayefanya Christmas, Pasaka, watashabbaha bihim, na akajifananiza nao, hata yamuta, mpaka akafa, wa huwa kadhalika, hali ya kuwa yeye yuko hivyo hivyo, walam yatub, na akutubu kwa Allah, hushira ma'ahum yawm alqiyama, atafufuliwa pamoja nao siku ya Kiyama. Anasema rawahu Auf bin al-Mughira Abdullah. Wa hadha alqawl minhu, Kutoka kwake Abdullah, yaktadhi, inapelekea, inahukumu, anna fi'la dhalika, ya kwamba kutenda mambo hayo, min alkabairi, ni katika madhambi makubwa. Wa fi'lu al-yasiri min dhalik, na kutenda kiasi kidogo katika hizo sikukuu, kidogo tu, yajurru ila alkathiri, hiyo inamburuza mtu mpaka kumpeleka kutenda mambo makubwa. Fayambaghi lilmuslimi, inampasa muislamu, an yasudda hadha albaba, aufunge huu mlango, aslan wa ra'sa, moja kwa moja, wayunaffira ahla, na awakimbize, awaondoe wake zake, wa auladahu, na watoto wake, min fi'li shay'i min dhalik, katika kutenda chochote katika hayo. Fa inna alkhaira ada, hakika khairi ni mazoea. Ni qaida, ni qaida. Khairi ni kwa mazoea. Yani leo mathalan kuna mtu hapa hajazoea kuswali swala za usiku, akiswali leo rakaa mbili tena kwa qul huwallahu tu, alhamdulillah qul huwallahu, tena aswali baada ya isha, qiyamul laili yake aiswali saa 4 tu, sio saa 10 wala saa 9, saa 4. Kisha afanye hivyo, afanye hivyo, afanye hivyo, baadaye inakuwa ndio ada yake. Kwa pamoja, mtu leo aseme kuanzia leo sisemi uongo tena, yani mimi nitasema ukweli. Afanye hivyo, afanye hivyo, mwisho inakuwa ukweli ndio tabia yake na biada yake, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Hii ndio alkhairu ada, khairi ni mazoea, mazoea. Ndio maana tunahimiza watoto wadogo wanapokuwa tayari wametamayaz, wazazi wao wawaingize kwenye ibada, kusoma Qur'an, ingize wawe na swali, hata mavazi yao wavae mavazi ya kisunna, ili mtoto iwe ni ada yake kuwa ndani ya ibada. Watajannuba albid'a ibada, na kujiepusha na bid'a ni ibada. Wala yaqulu jahilu, na wala asiseme mjinga, ufarrihu atfali, na wafurahisha watoto wangu tu. Anasema afama wajadta, hivi je haujapata, ya muslim, ewe Muislam, ma tufarrihuhum bihi, kile ambacho utawafurahisha watoto wako kwa kitu hicho, illa bima yuskhitu arrahmana, isipokuwa yale yenye kumkasirisha Allah. Yani hujaona mengine tu, mpaka yale yenye kumkasirisha Allah ndio hiyo ya kufurahisha watoto. Wayurdhi shaitana, na yenye kumridhisha shaitani. Wa huwa shi'aru al-kufri wat-tughyan, na hali ya kuwa hayo ni nembo na alama ya ukafiri na uovu. Fabisa almurabbi anta, mlezi mbaya ni wewe. Yani wewe ndio mlezi unaelea watoto vibaya. Walakin hakadha tarabbaita, anasema Sheikh, lakini hivi ndivyo umelelewa wewe. Kwa hiyo man shabaha abahu fama dhalama, atakayefanana na baba yake na wazazi wake hajafanya dhulma huyo. Wewe umelelewa hivyo, halafu umekuja na wewe umewalea watoto wako hivyo, silsila. Lakini je, anasema shekhe, hivyo ndivyo umeleleka, maana yake na wewe ufanye hivyo? La, hapa unahimizwa ubadilike, usiwe kama wale inna wajadna abaana ala umma, kwamba sisi tumewakuta wazee wetu wanafanya hivi, sisi tunafanya. Usiwe kama jiwe. Ubongo wa Muislamu hauwi kama jiwe.
Ubongo wa Muislamu unatafakari, unazingatia, unatadabbar, sababu ni ubongo ambao una akili timamu. Ama unakaa kama jiwe namna hii, kama remote tu, TV weka kule channel ile, weka kule channel ile, hautasawar. La, hiyo sio akili ya Muislamu. Kwa pamoja ya Muislamu awe hivyo. Mtume alifanya maulidi? Hapana. Kwenye Qur'ani imo? Hapana. Masahaba walifanya? Hapana. Maimamu walifanya? Hapana. Wewe bwana unafanya? Yaani Muislamu anapewa hizi hoja ili azinduke, aone ni kweli kama Mtume hajafanya, baba alikosea. Lakini wakuta Muislamu kweli na akili yake anakuambia, lakini baba yangu. Haya ndio nani yeye? Baba yako haya ndio nani? Kwa pamoja, ya akhi, ewe ndugu yangu, angalia usulubu anaotumia Sheikh, ana kwa ulaini kabisa. Ewe ndugu yangu, ma aqwaka, ni nguvu gani, ni nguvu zilizoje ulizonazo wewe, in khalafta hawaka, ikiwa kama utaenda kinyume na matamanio yako. Tunaelewana hapo? Yaani nguvu na ushujaa sio wewe kukata miti 8 kule kwa shoka, kupasua kokoto kule eti ndio nguvu. Nguvu za hakika ni wewe moyo unakuambia sikiliza mziki, wewe usikilize. Hiyo ndiyo nguvu ya hakika, nguvu ya mu'min. Moyo unakuambia zini, wewe unasema si zini. Tukana, situkani. Unapambana na moyo. Ma aqwaka, nguvu zilizote ulizokuwa nazo wewe ukiwa hivyo. Wama aghwaka, na upotevu gani uliokuwa nao wewe, in wafakta hawaka, ikiwa utaenda sambamba na matamanio yako, ukawafikia na matamanio yako, wewe umepotea, wewe ni dhaifu jiddan. Wala yafiu bitawbihi siwaka, na wala hatorejea na makemeo kinyume na wewe. Yani wewe umetenda, usidhanie atakayelaumiwa ni yule, ni yule, ni wewe. Wama asqamaka, na maradhi gani ulionayo wewe? Yani una maradhi makubwa. Wa anta la tashrabu dawaka, lakini wewe haunywi dawa yako. Dawa yako ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba, lakini hutaki dawa, lakini maradhi ulionayo ni makubwa. Wama as'adaka in kanat aljinanu ma'waka, na utukufu ulioje uliokuwa nao wewe ikiwa pepo ndio mafikio yako, utakuwa umekosa nini? Wama afdaha dinan shara'ahu alqasasa au alqasaqisa waruhban, na ni dini gani mbaya ya fedheha ambayo wameifanya na kuitengeneza makasisi na mapadri. Dini mbaya hii. Hebu angalia, lau ingekuwa ni mashehe wameitengeneza hii dini isingekubalika. Lakini hata ingekuwa dini hii ingekuwa ni ya Musa, ingekuwa ni ya Isa, ingekuwa ni ya Nuh, ingekuwa ni ya Suleiman, ingekuwa ni ya Yusuf, ni ya Yaqub, ingekuwa ni ya nani, umma huu, ingekuwa ni bid'a kuifanya. Ingekuwa ni ya mitume waliotangulia, isingefanywa katika umma huu. Wewe unafanya iliyotengenezwa na mapadri wewe. Dini gani mbaya kama hii? Wama arqa jahilan yadra'u an darihi sihra, anasema wama arqa jahila, na ni mpumbavu gani humq, mjinga ambaye anazuia nyumba yake na uchawi kwa misalaba, bisulbani alqatran, kwa misalaba mieusi. Mpumbavu gani wa hali ya juu?
Shindwa kusoma Qur'ani ndani ya nyumba yako, weke msalaba pale. Wama ashadda khidlana man makkana min alqimari sibyana, na ni kudhalilishwa gani? Ma ashadda khidlan, yani ni khidlani kubwa kuliko gani? Maanake ni khidlani ni kule kuachwa, ni kule Allah kukutelekeza na kukuacha ufanye mambo yako. Sasa ni khidlani gani kubwa kuliko man makkana min alqimar, yule aliyemwezesha kwenye kamari asibiana, watoto. Hii ni katika, tulisema ni katika yale mambo yanayofanywa na hawa Wakristo kwenye mambo yao, wanakuwa wana kamari maalum ya kiibada katika siku ile. Nadri kama huku yameshafika. Wama ashnaa raihata alladhani waladfari wa hasa luban. Hii alladhan na adfar na hasa luban, hii ni aina ya miti ambayo inakuwa na harufu ambayo wao wanaitumia. Unaona wanakuwa na moshi moshi na nini, wanatembeza huku na kule. Hizi ni aina za miti, sijui kama huko, sijui huko zinaitwaje kwa kweli, Allahu a'lam. Na ndio anasema wama ashnaa raiha, na ni ubaya gani wa harufu ya miti hiyo, manake ni harufu mbaya. Anasema ila aina tadhhabina ya ajuza saw. Hapa amewageukia vikongwe wazee wenye tabia kama hizi. Anasema unakwenda wapi ewe mzee mbaya, we kikongwe mbaya, mbibi kizee mbaya, wewe unakwenda wapi? Ila alqubur, unaenda makaburini. Wewe ushazeeka, badali umche Allah, utubie kwa Allah, upate pepo na umri umefika mwishoni, wewe wakalia masherehe na masikukuu haya. Ila kam tudrabu nawaqisu nuhas, ni mara ngapi utagongewa kengele za shaba wewe, mambo ya kikanisa. Wayutla alayka kalamu alfujuri albatil, na usomewe juu yako juu yake maneno ya waovu ya batil. Dhalik, hilo, waman yu'azzim hurumat alkhamis alkhafir lalkabir fa innaha min a'zami ash-shurur. Anasema na yeyote atakayetukuza zile nembo za Alkhamis. Alkhamis tumesema ni Alkhamisi, ndio Alkhamisi kuu inaitwa Alkhamisi kubwa. Sheikh anasema Alkhamisi alkhafir lalkabir, yani ni khamisi dhalili, sio kubwa. Manake anairati sababu anachukia kusema eti Alkhamisi kuu kwamba ina utukufu. Hii ni dhalili, manqus, ni pungufu. Yule atakayetukuza alama na nembo za Alkhamis, tulisema Alkhamis ni inawakilisha nani? Manasara. Fa inna min a'zam ash-shurur, hakika mambo hayo ni katika shari iliyokuwa kubwa. Waman yattaqillaha, na yeyote atakayemcha Allah, wa yu'azzim hurumatih, na akatukuza zile alama na nembo zake Allah, fa inna min taqwa alqulubi, basi hakika hayo ni katika ile ucha Mungu wa moyo. Ya musarrif alqulub alhimna sunnata nabiyik. Hapa amerejea shekhe kwamba hata wale ambao wako kwenye kheri kama hii hawahusiki na mambo hayo, hawajishughulishi na mambo hayo, bado wanatakiwa kumuomba Allah awaongoze, awaepushe na mambo hayo. Anasema ya musarrif alqulub, ewe mwenye kuzisarifisha nyoyo, alhimna sunnata nabiyik, tupatie, tupe ilham, tuwezeshe sisi kufuata sunna ya mtume wako. Wajannibna libtidaa, na tuepushe sisi na kuzusha. Watashabuha bilkuffar, na tuepushe vile vile na kujifananisha na makafiri. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan Laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote atakayetenda tendo lolote ambalo hakuna juu yake amri yetu, fahuwa radd, basi tendo hilo atarejeshewa yeye. Wa fi sahihain qala Rasulullah, na katika sahihi mbili al-Bukhari na Muslim anasema Mtume wa Allah, man ahdatha fi amrina, yeyote atakayezusha na kuanzisha kwenye dini yetu hii, amr dini, elewana, yani jambo sha'n, ma laysa fihi, lile ambalo halimo ndani ya dini yetu, fahuwa raddun ay mardudun, hilo basi atarejeshiwa yeye. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, khairul hadithi kitabullah, amesema Mtume wa Allah, bora ya maneno ni kitabu cha Allah, wa khairul hadi, na bora ya uongofu hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sharru al-umur muhdathatuha, na shari ya mambo, yani mambo yaliyokuwa mabaya zaidi, muhdathatuha, ni yale yaliyozushwa. Wa kullu muhdathatin bid'a, na kila kilichoanzishwa hiyo ni bid'a, wa kullu bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Na hii ni pale itakapokuwa, hata ingekuwa ni ndani ya Uislamu yanaegemezwa kwa mtume wa Allah, ingekuwa ni dhalala. Sasa vipi bid'a ambayo inaegemezwa kwa Yesu na wengine kama hao? Faqala Rasulullah, la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe yale matamanio yake, tabaan lima jitu bihi, yanafuata yale niliyokuja nayo mimi. Hapo ndio utakuwa na imani. Ukitamani utamani sunna za mtume wa Allah, utamani mwenendo wake, manake usitamani asiyokuwa haya. Hiyo ndio imani. Waqala sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala albayda, anasema mtume wa Allah, nimekuacheni nyinyi kwenye uweupe, bayda, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yadhighu anha, hatopotea katika hiyo njia baada yangu, illa halikun, isipokuwa yule ambaye ameangamia. Allah amemkadiria kuangamia huyo. Kwa moja, kwa maana dini yetu iko wazi, na katika dini yetu hatuna haya mambo ya Christmas, mwaka mpya, sijui Pasaka, hatuna haya. Kwa hiyo mwenye kwenda huko ameenda huko, huyo ni kuangamia, ameacha njia nyeupe hiyo Uislamu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man yaish minkum, yeyote atakayeishi muda mrefu miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti zilizokuwa nyingi. Huo ndio ugonjwa, ikhtilaf, yule wana yule, wale wana lile. Fa alaikum bisunnati, hii ndio dawa, shikamaneni na sunna zangu, mwenendo wangu, njia zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na mwenendo na sunna za makhalifa waongofu, min ba'di, baada yangu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na ole wenu, komeni, kaeni mbali, wa muhdathati al-umur, na yale mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla bid'atin dalalah. Wa qala Rasulullah, na akasema Mtume wa Allah, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah, idha alima min 'abdin, pindi atakapojua kutoka kwa mja, akaona moyoni mwake, annahu yubghidhu, ya kwamba yeye anamchukia, sahiba bid'atin, mtu wa bid'a, ghafara Allahu lahu, huyo Allah atamsamehe, wa in qalla amaluhu, hata kama matendo yake ni machache, lakini akawa anamchukia mtu wa bid'a, hata kama ni ndani ya dini, itakuwaje bid'a za dini zingine? Wachukiwe hao na hizo bid'a zao. Waruwiya an nabii sallam, na imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na kwamba yeye amesema, man intahara sahiba bid'a, atakayemkera. Intahara ni kule kama vile yani kumzodoa, wanasema kwa pamoja, sahiba bid'a, mtu wa bid'a, malaa Allahu qalbahu, Allah ataujaza moyo wake imana, imani wa amna, na amani. Kwa imani na amani ni kwa kuto kuwapenda na kushirikiana watu wa bid'a. Wa ali nabii sallallahu alaihi wasallam, Man ahana sahiba bid'a, Mtume anasema atakayemdhalilisha akamfanyia ihana akamfanyia kumdogesha mtu wa bid'a, amanahu Allah, basi Allah atamuaminisha, atampa amani min alfaz'i alakbar, kutokana na mfadhaiko mkubwa. Hadhi atharu mashhura, anasema Sheikh, na hizi ni athari ambazo ni mashuhuri kwa dunia, yani hata kama baadhi yake hizi hazipo, yani alizoleta Sheikh hum, baadhi yake sanadi zake ni dhaif, zingine ni gharib, lakini maana zake zinapatikana kwenye hadithi sahihi. Wa min at-tashabbuh bin nasara, na miongoni mwa kujifananisha na manasara, ma yafaluhu jahalatu ahli Ba'labak, ni yale wanayofanya wajinga wa watu wa Ba'labak wal Biqaa. Ameelezea huko chini kwamba hii ni watu wa Lebanoni huko. Mfano hii hapa Sheikh anaelezea watu wa Baalbek, anaelezea watu wa Lebanon, anaelezea watu mbalimbali, kwa sababu ni jambo ambalo limeshamiri duniani, Waislamu kusherehekea na wasiokuwa Waislamu katika sikukuu zao, yani sikukuu za makafiri. Min iqadi niran, katika kuwasha moto. Huku kwetu wanafanyaje? Mabaruti, wanawasha matairi, wanafanya kadha kadha, si kama sasa hivi yapo, lakini zama hizi alikuwa ndo hayo. Min iqadi niran, kama vile kuwasha moto, lailata idi salibi, ule usiku wa idi ya msalaba. Fil Kurum, Kurum nao ni katika maeneo ambayo yako karibu na hayo ya Lebanon. Wa hadha aidan min aljahar bishi'ar an-nasara, na hili vile vile ni katika kudhihirisha zile alama na nembo za manasara. Qubhan lifailihi, ubaya ulioje kwa mwenye kuyatenda haya, manake ni mbaya mwenye kuyatenda mtu mambo haya. Wengine vijana wameandaa baruti zao, ile yote ni kudhihirisha mambo yao. Wa min dhalika, na katika hilo, iqadu niran, ni kule kuwasha moto, lailatal miladi, usiku wa milad, yani kuzaliwa kwa Isa, Christmas. Wa shira'u shumu'i, na kuwasha mishumaa, wa tawsi'a, na kutawsia. Tawsia ni nini? Yani tunasema si neno moja la Kiswahili tawsia, yani neno moja la Kiswahili Allahu a'lam sijui, lakini tawsia ni kule kuwaelezea na kuwapa vitu mbalimbali wake watoto, yani kama vile kuwapa nguo mpya, zawadi mbalimbali, anapewa pesa, wewe utatumia hii leo, hiyo ndio inaitwa tawsia. Wataladhudhu bilhalwa, na kutaladhadh kwa halwa. Halwa ni vitu vitamu vitamu, halwa. Walqataif, qataif ni aina ya mikate ambayo leo ndio tunaweza tukasema ndio keki hizo. Wa idharu surur walharaj, lakini vile vile kudhihirisha furaha. Walharaj, haraj ni nini? Alfitna, haraj ni fitna, wa ikhtilat wa fawda, yani zile shangwe, nderemo, vifijo, ngoma zinapigwa huko na kule, hiyo ndio inaitwa haraj. Wa i'tai almuslihin, na kuwapatia wale watangazaji, watangazaji wale kama alivyoelezea huko chini. Almurad ulaika alladhina yarfa'una aswatahum bidhikri hadhihi al-a'yad. Yani almuslihin, muslihin yani kiasili ni wale wenye kutengeneza mambo, kuyaweka vizuri, ndio. Lakini wale wanaotangaza hawafanyi vizuri, wanafanya mabaya. Ndio huko wanasema. Kwa hiyo wale wanaotangaza zile sikukuu nao wapewa zawadi, wapewa pesa na mfano haya. Fa inna fi hadha, hakika katika hili, ihyaan, ni kuhuisha lidini salibi, dini ya msalaba, wa ihdathi idihim, na kuizusha na kuianzisha vile vile idi zao, wa musharakata almushrikin, na kushirikiana na washirikina, wa tashabbuhan bidhdallin, na kujifananisha na wale waliopotea. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Faya miskin, ewe maskini wewe, aina tadhhabu biaqlik, unakwenda wapi? Unazipeleka wapi akili zako?
Ila kam tahrubu, ni mara ngapi wewe utakimbia? Mpaka lini utakimbia? Min mutabaati sunnati nabiyika, kuzifuata sunna za mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila shi'ari a'daika, wakimbia kuziacha sunna na kwenda kwenye nembo na alama za maadui zako. Mpaka lini? Elewana? Ila kam hadhihi an-nufratu min suluki as-sirat al-mustaqim ila sabili ash-shayatin ad-dallin, ni mara ngapi hadhihi an-nufra, huku kukimbia, min suluki sirati, kutoka kwenye kupita kwenye njia iliyonyooka kwenda kwenye njia za mashaitani na wale waliopotea. Mpaka lini wewe Muislamu? Yani haijafika muda wako ukasema sasa kumfuata mtume wa Allah. Kila ukiletewa njia ya mtume, ukaletewa njia ya waliopotea, waiacha hii, wakimbilia njia hii. Mpaka lini? In ta'abbadta sharakta fil ibada. In ta'abbadta, maanake ukiitwa kwenye ibada kumwabudu Allah, sharakta fil ibada, unachoropoka, unakimbia, utaki ibada. Watasallalta liwadha, na unachoropoka liwadha. Liwadha ndio huko kuji, yani ile wasinione. Unaona ile mtu anapita kwenye kaupeni namna hii ili asionekane. Ndio hali za Waislamu. Njoo usome, nakuja shekhe, unajua mambo, kumbe hataki kusoma, huyo atoroka. Naelewana? Liwadha ni kwamba anasema rujua wa haraba, manake kukimbia, yamina wa yasara, kulia na kushoto, huko huku huko kule. Shekhe tu muabudu Allah, unajua bwana, unajua bwana, mambo mengi. Mpaka lini Muislamu? Wa in salakta fil ilmi, na ukiingia kwenye elimu, unaona njia shida nyingine, dakhalta fil hiyali, unaingia kwenye hila na ujanja ujanja kwenye elimu, warukhasi, na kutafuta rukhsa. Unajua tatabu rukhas, kutafuta tafuta rukhsa, hivi hapa hamna hii, hamna hii. Kuja mtu mkewe amemtwanga talaka tatu kwa pamoja, sasa ameanza kumkumbuka mkewe, naona sasa anaanza kutafuta madhehebu. Madhehebu ya Shafi wamesemaje? Wamesema ni tatu au ni moja? Ni tatu shekhe. Oh, sasa itakuwaje hapa jamani? Yaani atafuta ruhusa ili apate upande utakaowafikiana na upumbavu wake. Aliyekwambia utoe tatu ni nani? Ni tatu mpaka aolewe, aingiliwe, aache, amalize yeye, ndio utaruhusiwa kumuoa tena. Tuna kutafuta ruhusa ruhusa tu za mambo huko huko mlangoni kwa Sheikh Abu Ahmad. Hivi wewe nilisikia ni mshafi wewe. Kwa mashafi wanasemaje, ni tatu kweli au ni moja hivi? Ni tatu. Huyo kwa Abu Hafsa kule juu. Sheikh wewe ni Mhambali wewe. Wewe ni Mhambali. Mahambali wanasemaje, ni tatu au ni? Ni tatu Sheikh. Yuko kwa Abu Abdurrahman pale naye. Sheikh wewe ni Maliki au ni Mhanafia wewe? Mimi ni Mhanafia. Yeye ni kwenu taraka tatu zinakuwa ni, akimwambia hiyo ni moja, mimi ni Mhanafia, mimi ni Mhanafia. Kwa sababu amewafikiana na matamanio yake. Yaani hataki dini, anataka ruhusa ruhusa. Ukiingia kwenye elimu unakuwa hivyo wewe, fuata kitabu na sunna. Ukitafuta hivyo utakuja kupata dini ambayo haimo kwenye Uislamu. Wakulta, na unasema inna nuqallidu al-a'imma, sisi tunawafuata maimamu bwana. Mimi namfuata Imam Abu Hanifa bwana. Anasema taraka tatu ni moja hiyo. Wakati ushatoka kwa Mashafi, kwa angeambiwa Shafi anasema ni moja. Mimi ni Mshafi, mimi ni Mshafi. Mimi sisi ni Mashafi sisi. Naona? Angeenda kwa Abu Hafsa kule akaambiwa Muhammad anasema taraka tatu ni moja.
Mahambali wenyewe. Wewe acha kufanya hivyo kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia dalili inasemaje. Sasa ndio hii hali ya Muislamu ambaye hataki kusoma ndo kama huyo. Anayeingia kusoma naye anatafuta ujanja ujanja kutoroka. Wa in dakhalta fi tijara, lakini ukiingia kwenye biashara wal bay' na kubay' ni bay' tijara na bay' ndio kuuza na kununua. Ihtalta fi almuamalati ribawiyya, unaleta hila kwenye miamala ya riba. Yaani Muislamu kila anapoambiwa hii ndio njia ya Mtume, yeye anakimbia tu. Yule ataki kusoma kama tulivyoona, yule anaambiwa abudu anatoroka, yule aliyesoma anatafuta hila. Kwenye biashara anaambiwa bwana, biashara haitaki kufanya riba, yeye anatafuta hila. Unajua hii sio riba, yaani hii inapokwenda hiyo ni riba, wewe acha hila. Ihtalta fi almuamalati ribawiyya, unafanya hila kwenye muamala wa riba bikulli tariqin, kwa kila njia. Naona watu wa mabenki, bwana, mimi nataka mkopo nikanunue pikipiki. Naona kanunue pikipiki, pikipiki ile nataka 1,200,000, ni pikipiki inauzwa. Pikipiki gani hiyo fulani? Lakini yeye anataka amwambie na kukopa 1,200,000 utanirudishia 1,500,000, au nataka nikupe milioni utanirudishia 1,500,000. Anafanya hila sasa, anaenda kuipiga bei ile pikipiki. Hii pikipiki milioni na laki mbili, bwana shusha milioni bwana. Basi nipe milioni. Hii hapa milioni. Anakuletea bwana, hii hapa pikipiki. Utanipa 1,200,000. Wewe umenunua milioni. Kwa hiyo hiki kitendo cha kujifanya unanipa ni hila. Ujanja wako ulikuwa unataka kuniambia chukua milioni utanirudishia 1,200,000. Watu wanakuwa hivyo, hila na ujanja ujanja. Wa aktharta alhalifa, lakini ukiingia kwenye biashara unakithirisha viapo, alladhi, viapo ambavyo yahrumu ala tajiri fi'luhu, ni haramu kwa mfanyabiashara kuvifanya viapo hivyo, kama naha anhu rasulu, kama alivyokataza kwayo Mtume aliposema iyyakum, ole wenu, wa kathrata alhalifi inda albay'i, na kukithirisha viapo wakati wa kuuza, fa innahu yunafiqu, hakika viapo vinaimaliza biashara na kuitangaza, inatoka vizuri. Thumma yamhaqu, kisha inaondosha baraka hiyo biashara. Wallahi nimenunua 5,000, natafuta 500 tu, kumbe amenunua 1,000. Lakini hata ukiwa mkweli kwamba umenunua 5,000, wallahi wallahi wallahi, za nini? Mwambie nimenunua 5,000 nauza 5,500, kadhia imeisha, hakuna viapo. Waqala Rasulullah, na akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fil mutabayi'aini, kwa wauzianaji wawili, in sadaqa, ikiwa watasema ukweli waliofanya biashara, wabayana, na wakabainisha, yani maana yake bwana, hii simu yangu chaji huwa haikai muda mrefu, kama unanunua ujue chaji inaisha haraka, ukabainisha dosari, burika lahuma, watabarikiwa wao wawili hao kwenye biashara yao. Wa in kadhaba, na ikiwa watasema uongo, ima atasema uongo kwenye bei au atasema uongo kwenye chombo kile, wakatama, na wakaficha, anaficha mwingine asemi, anaficha, kumbe ina dosari kubwa. Muhiqat barakatu bai'ihima, itaondoshwa baraka ya biashara yao. Sasa hapa shekhe anaelezea mifano ya hali za Waislamu. Yaani Muislamu kila alipo hataki kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiingia huku anaruka, akiingia kule anakwepa. Popote alipo akiona njia ya Mtume na njia ya wapotevu, achukua njia ya wapotevu, aache njia ya Mtume.
Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tu kama hao. Ukimwonyesha njia ya uongofu hataki, ukimwonyesha njia ya upotevu ndio akimbilia. Ndio hali za Waislamu. Tuko pamoja? Naam, na tuishie hapo kwa sababu kuanzia hapa panapoendelea shekhe anaelezea namna ambavyo yule anayemlingania mtu anatakiwa kuwa, yani dai. Dai anatakiwa